Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Bio Media? Nikuulize kwanza mwanafamilia, umesubscribe? Kama bado, gusa alama ya kengele alafu nikusanue yale ambayo yameweza kujiri mjini. Unaambiwa kumpongeza mwenzako ni jambo zuri, lakini pia ni jambo la heri. Sasa leo niko na story ambayo bidada Mange amemjibu Zari. Kwa nini amjibu Zari? Amemjibu Zari mara tu baada ya Zari kumpongeza bidada Zuchu kumvumilia Diamond Platnumz mpaka kufunga naye ndoa. Kwani mambo yako vipi? Unajua bwana, Zari aliweza kumpongeza Zuchu kwa hali ambayo aliweza kufikia pale aliposikia mitandaoni kuwa yeye na Naseeb ambaye anajulikana kwa jina maarufu la Diamond Platnumz wamefikia mahali ambako wapo sasa mpaka kuitana mke na mume, mpaka Zuchu kufikia hatua ya kuitwa mke wa Diamond Platnumz. Zari anasema hivi: kwa kweli Zuchu apewe maua yake, kwani yeye ni mvumilivu, kwamba yeye yupo strong na yupo resilient, maana yeye asingeweza. Zuchu ni girlfriend of the year, kwani mimi sikuweza kuwa na uvumilivu huo. Hadi Tanasha mwenyewe uvumilivu huo alishindwa. Aliingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz lakini yalimshinda, kwani wote huwa tunamjua Diamond Platnumz alivyo. Aliweza kuongeza kwa kusema pia yuko tayari kwenda kwenye sherehe ya harusi ya Diamond Platnumz na ataenda na watoto wake, ikiwa tu yeye na Diamond sasa hivi ni marafiki tu wazuri na wote wanasaidiana tu kwenye kulea watoto, maana watoto wake bado huwa wanampenda sana Diamond Platnumz kama baba yao. Amemalizia bidada Zari kwa kusema yeye anampongeza sana Zuchu kwa kufikia hatua hiyo na anawaombea katika maisha yao na waweze kufikia mbali sana, na anaamini kuwa Diamond ataendelea kumpenda na kumjali bidada Zuchu vizuri, kwani yeye sio girlfriend tena, bali sasa hivi ameshakuwa kama mke wake. Huyu ni bidada Zari ambaye ni mwanamke aliwahi kuwa mwanamke wa Diamond Platnumz na kufanikiwa kupata watoto wawili wa kike pamoja na wa kiume. Ndiye ambaye ameweza kutoa kongole kwa bidada Zuchu kufuatia hatua ya uvumilivu wake mpaka sasa hivi ni official Mrs. Nasibu. So baada ya Zari kuzungumza hayo, kama kumpa maua yake Zuchu kwa kumvumilia Diamond mpaka kumuoa, anastahili pongezi. Lakini kauli ya Zari kwenye hii interview kama haamini fulani hivi kwamba Diamond na Zuchu wamefunga ndoa. Maana Zari alisema kuwa kama kweli Diamond kafunga ndoa na Zuchu, basi ataenda na watoto wake kwenye harusi, kwa maana Zuchu kaweza kumvumilia Diamond. Ingekuwa yeye asingeweza, kwa sababu alipita Tanasha akamshindwa. Kwa hiyo kumvumilia Diamond kikweli inataka moyo. Mara tu baada ya bidada Zari kuzungumza maneno hayo kwa kumpa kongole Zuchu kwa hatua ambayo alifikia, bana dada wa taifa Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo ameweza kujibu na kumjibu Zari moja kwa moja kuhusu swala la Zuchu pamoja na Diamond kufunga ndoa, na Zari kuweza kumpa kongole, kumpa maua yake mwanadada Zuchu kwa kuweza kuvumilia yale ambayo kiukweli hayavumiliki. So akaandika, Zuchu sio kwamba amevumilia Diamond, hapana, ila kinachofanya aendelee kuwa na Diamond hadi sasa ni kwa ajili ya umaskini tu. Mtu kama una uwezo wako wa kifedha wa kujiendesha mwenyewe, huwezi kumng'ang'ania mwanaume kama Diamond, maana ni kichefuchefu cha moyo tu. Na sio yeye tu, hata kwa familia yake ikiwemo Mama Dangote ambaye ni mama wa Diamond, kuwa na yeye hamtaki Zuchu, ila anafosi tu. Kwa hiyo uwepo wa Zuchu kwa Diamond hadi sasa ni kutokana na maisha magumu, hali ya uchumi ndio inamfanya Zuchu aendelee kuwa na Diamond. Anahisi akiachwa ataishi maisha gani? Unadhani ni kweli Zuchu akiachwa na Diamond ataishi maisha ya chini? Kwa sababu hayo ni maneno ya bidada Mange, dada yetu wa taifa, ambayo aliandika kupitia akaunti yake moja kwa moja ya Mange Kimambi hapo, akiweza kujibu sakata la Zuchu kupewa maua, kupewa kongole na bidada Zari kwamba haikuwa rahisi kiukweli, ameweza kuvumilia, and of course yeye ni mwanamke wa mwaka, girlfriend of the year. Kwa maana kwamba amevumilia yale ambayo wengi walishindwa kuyavumilia mpaka kufikia ndoa. Ni jambo ambalo Ni la kupewa kongole. And Zuchu anaendelea kuwaonyesha watu kwamba yeye sasa hivi ni official Mrs Nasibu, kwa sababu anaendelea kuposti short clip mbalimbali, video mbalimbali zikimuonyesha akiwa kwenye mahaba mazito sana pamoja na mumewe Diamond Platnumz, Mr Nasibu. And siku ya leo bana, tumeona kivideo ambacho kinatembea sana mitandaoni. Diamond pamoja na Jux bwana wanaelekea kule London kwa ajili ya mambo fulani vya kikazi kwenye kazi yao ya music, and Zuchu ameonekana akiwa anamuaga mume wake kwa makisi mazito hadharani. So tunaendelea kulishuhudia penzi la Diamond pamoja na Zuchu likishika kasi, likiendelea kupamba moto kweli kweli. Mimi nakuja kwako kwa ajili ya kukuuliza swali. Je, unahisi Zuchu kuwa na Diamond Platnumz ni kwa sababu Zuchu ni maskini ama vipi? Lakini unaona ni nini ambacho kitaendelea kwa upande wao? Wataendelea kupendana ama hii ndoa inaweza ikaishilia katikati? Maoni yako ni ya muhimu sana, endelea kudrop kupitia comment section chini hapo, and then tutakuwa tunapita nayo next video kwa ajili ya kuangazia kile ambacho utakuwa umetutumia hapa. On the microphone langu jina ni Official Rose D, na hii ni channel ya Bio Media. Usiache kutufuatilia.